Kiswahili TV tunarindima bado kutokea mkoa wa Manyara, na leo tuko bado wilaya ya Babati vijijini. Tunaongea na wananchi kuhusiana na wamejipangaje kutokana na mvua ambazo wanasema zitanyesha hivi karibuni, hususan huu mwezi Oktoba. Hapa tunaongelea mvua za El Nino. Mvua za El Nino ambazo kwa mara ya kwanza kabisa zilinyesha mwaka 1998 kwa takribani mwaka moja. Leo nipo mtaa unaojulikana kama kijiji cha Kiru 6 na nipo kiwanda cha wajasiriamali wa sukari kinachoenda kwa jina la Coffee Plantation Ltd, Kevali Coffee Plantation Limited. Nimeongea nao, hawa ni wajasiriamali, ni wakulima wanategemea kilimo cha miwa kuzalisha sukari guru pamoja na sukari. Wamejipangaje pia kwa El Nino na hii uwaga ina madhara gani? Upungufu wa mvua una madhara gani katika shughuli zao za utengenezaji wa sukari? Karibu sana, hii ni Kiswahili TV, habari na burudani, hapa ndipo pahala pake. Nilivyokuambia nipo Kiru 6, hii ni mkoa wa Manyara, lakini tupo wilaya ya Babati vijijini. E bana, mambo vipi?
Kama
Majina yako ni nani?
mi kwanza naitwa Emmanuel Cosmas
Yeah.
na nipo katika hii kampuni ya Kevali Coffee Plantation Limited. Tunajihusisha na kilimo cha miwa, lakini pia tunazalisha sukari guru.
Cosmas, nyewe mnajihusisha na kilimo, lakini kilimo mnachojihusisha nacho cha miwa, moja kwa moja mmeingia kwenye uzalishaji wa sukari, nao maana mnatengeneza mkwanja mrefu zaidi au mmeangalia mbele zaidi. Mwaka huu mwezi huu Oktoba kuelekea mwishoni, wametangaza mvua za El Nino huenda zikawepo na zimekuwa na madhara makubwa sana pindi tangu miaka ya nyuma zinapokuwepo. Nyie pia kama wakulima na wazalishaji wa sukari guru pamoja, mmejipangaje kuhakikisha kuwa shughuli zenu zitakuwa zinaendelea kila siku?
Suala la El Nino ilishawahi kutokea mara ya mwisho kabisa ilitokea 1998.
Ndio.
Lakini kwenye masuala ya kilimo cha miwa huwa kwa mfano kwa miwa midogo kama hiyo unayoiona hapa huwa haina madhara, kwa sababu miwa huwa inahitaji maji mengi, na mvua za El Nino manake ni mvua zenye maji ya kutosha. Lakini kwa miwa ambayo tayari imeshakomaa inaelekea kukatwa, ina madhara, inapunguza content sugar, of sugar, content of sugar inapungua kwa sababu miwa ile itafyonza sana maji ya mvua, kwa hiyo itapoteza ile sugar content. Kwa hiyo kwa miwa ambayo imekomaa inaelekea kukatwa, hiyo mvua itakuwa na madhara, lakini kwa miwa midogo haina madhara yoyote kwa sababu tayari miwa midogo inahitaji maji mengi. Na miwa na kilimo cha miwa huwa inahitaji maji mengi pia.
Nyie mnatutegemea mvua katika kilimo chenu au mna njia za umwagiliaji?
Tunatumia mifereji, kwa hiyo kuna umwagiliaji. Hatutegemei mvua tu. Kama ingekuwa tunategemea mvua tu, kiwanda kisingeendelea. Kwa hiyo kuna njia mbadala zaidi ya mvua.
Kuna plan B. El Nino kwa njia moja au nyingine inaweza ikawa na madhara kwenye uzalishaji wenu?
Kama nilivyokuambia, kama itakuta baadhi ya miwa ambayo tayari imekwisha kukomaa kuelekea kukatwa, ile miwa ambayo imekwisha kukomaa kuelekea kukatwa itakuwa ina madhara, kwa sababu ile miwa tayari itafyonza maji mengi, alafu itapunguza ile sugar content. Lakini kama itakuta miwa midogo kama unavyoiona baadhi ya hapa nyuma yangu, miwa kama hii haina madhara. Hiyo mvua haitakuwa na madhara aina yoyote, kwa sababu inahitaji mvua na maji ya kutosha.
Okay. Kilimo cha miwa unakiongeleaje, kina tofauti gani na kilimo kingine, mfano kilimo cha mahindi, kilimo cha maharage pamoja na mazao mengine? Miwa ina utofauti gani?
Miwa ni tofauti na mazao mengine kama ambavyo umetaja, si kuna maharage, mahindi na kuendelea. Mahindi kwa mfano mvua ikanyesha, kwa sababu tunapozungumzia El Nino maana ni mvua kubwa na mvua zinazonyesha mfululizo.
Kwa maana mvua zinazonyesha mfululizo tayari zinakuwa maji yanakuwa yako mengi. Kwa hiyo kuna mazao ambayo yanahimili maji mengi na kuna mazao mengine hayahimili maji mengi. Kwa hiyo ndio maana unakuta miwa inahimili maji mengi, ndio maana unakuta inaendelea kusurvive, lakini mazao kama mengine, ndio maana unakuta maharage huwa wataalamu wanapanda mwishoni mwa mvua za vuli kuanzia mwezi wa tatu, wa pili mwishoni na kuendelea, kwa sababu zile zinataka mvua chache. Kwa kuna mazao yanayotaka mvua chache na kuna mazao yanayotaka mvua ya kutosha. Kwa hiyo tofauti ya mua na mazao mengine ni hiyo kwamba miwa inataka maji mengi, lakini mazao mengine yanataka mvua chache.
Bidhaa mnaozalisha ni sukari guru,
Ile sukari imekataa kuwa, yani ile asali imekataa kuganda na kuwa guru, basi hiyo itaitwa molasses na itatumika kwa matumizi mengine. Kuna wengine wanatumia kama kulishia mifugo, wengine wanatumia ile molasses kwa ajili ya mifugo. Matumizi mengine wengine wana, sijajua sana, lakini mimi ninavyojua ni kwa ajili ya mifugo.
tengenezea pombe pia wanasemaga inatumika.
Sina, wanasemaga if you don't have data no right to speak. Kwa hiyo sina data kuhusiana na pombe, isipokuwa nina data kuhusiana na mazao, kilimo cha kuhusiana na wanyama. Lakini pia sukari guru inatumika kwenye vitu vingi. Kwa mfano kuna viwanda, ukienda Iringa kuna viwanda vingi tu wanatoa hizi wanaita kashata. Hizi guru zikienda kule zinayeyushwa tena, wanatengenezea kashata. Kuna zile kashata ambazo zinafungwa tayari kwenye nani, kwenye viko kwenye tayari viko kwenye package. Kwa hiyo na matumizi mengi, kashata na vitu vingine.
Aha, una ujumbe gani kwa wakulima wengine ambao wanalima vilimo kama mahindi, maharage? Tunajua katika kilimo mvua ikizidi pia inaharibu. Au una ujumbe gani kwao?
Ujumbe nilionao labda kwa sababu mvua ni matokeo. Hata hawa wanasema kutakuwa na El Nino, manake hawana uhakika, isipokuwa mvua ni matokeo. Kama itatokea basi sidhani kama kuna namna yoyote, kwa sababu hata 1998 hiyo tunazungumza kulikuwa na njaa kali sana, kwa sababu yale mazao tunayolima kwa ajili ya chakula kama mahindi, mtama na kuendelea vinashindwa kuhimili zile mvua kubwa. Kwa hiyo kama itatokea sidhani kama kuna namna yoyote.
Bana, fresh sana, tukumbushe majina yenu.
Mimi naitwa Emmanuel Cosmas.
Kiwanda?
Kiwanda kinaitwa Keval Coffee Plantation Limited.
Bana, kama ulivyoona tumepiga exclusive interview pamoja na Cosmas akiwa anatokea wilaya ya Manyara vijijini, lakini pia ametueleza wamejipangaje pia katika kiwanda chao cha uzalishaji wa sukari, sukari guru, kukabiliana na El Nino, mvua ambayo wanasema Oktoba mwishoni mwishoni huku huenda ikarindima. Lakini pia kitu kingine pia ametueleza faida za sukari guru, ambao pia ni product ambayo inatoka kwenye kiwanda chao. Hii ni Kiswahili TV kwa habari zingine mbalimbali, habari na burudani. Hapa ndipo pahala pake. Jina langu mimi naitwa Deco B. Karibu pia usiache kusubscribe.